Nianze tu kwa kutoa shukrani kwa niaba ya wote ambao wameteuliwa na waliopangiwa vituo na waliohamishwa vituo. Nina imani kabisa kwamba wanayafahamu majukumu yao na watayatekeleza kwa kuzingatia taratibu zilizowekwa, lakini kwa kuzingatia na viapo ambavyo wameviapa na wamekwisha viapa huko nyuma. Kazi hii ni kazi nyeti, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo pamoja na kukushukuru na kuwapongeza kwa uteuzi huu, sisi kama wizara tutahakikisha kwamba yale mafunzo ambayo tunatakiwa tuwape kabla hawajaondoka tutawapatia, lakini na nyenzo zote ambazo wanatakiwa kuwa nazo tutafanya hivyo. Lakini jukumu linabaki kwao kuhakikisha kwamba wanakwenda kuyatekeleza yale majukumu ambayo umewapangia kwa matarajio yako, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba wanasimamia maslahi ya taifa letu na wanakuwa wazalendo kama ambavyo umesisitiza muda wote. Mheshimiwa Rais, tangu umeingia madarakani umetoa kipaumbele sana katika kuendeleza diplomasia ya uchumi, lakini kuendeleza ushirikiano wa kimataifa na wa kikanda. Nipende tu kutumia fursa hii kukushukuru sana kwa kutuongezea nguvu kazi. Hili ni jukumu kubwa. Kwa nguvu kazi ambayo umetuongezea, basi tutaenda kuyatekeleza majukumu yetu kwa nguvu zaidi, lakini na kuhakikishia kwamba tutaendelea kuyatekeleza kwa weledi na kuzingatia kwamba ipo miiko, na tunapofanya yote haya tunayafanya kwa kuhakikisha kwamba tunazingatia maslahi ya taifa letu. Tunaendeleza ushirikiano, lakini bila kusahau kwamba tunalinda maslahi ya taifa letu. Kwa mabalozi hawa na sisi kama wizara tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunalitekeleza jukumu hilo. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais, yangu yalikuwa ni machache, ni kushukuru, kuwapongeza, lakini pia na kukuahidi kwamba tutaendelea kutekeleza majukumu yetu kama ambavyo umetupangia na ambavyo unaendelea.